Mchezo anaingia kibabe, amebeba ngozi ya ng'ombe Luwambo na kutengeneza mpira, piga uzi nyekundu. Kwa taarifa yako ni Bandari wenyewe wanajiita Al, na waliopiga samawati iliyokoza bila shaka ni Posta Rangers. Anapuliza kipenga kwa muru pambano kwanza, mtazamaji kule pwani, na ametembea kwingi kweli kweli akinoa wachezaji, piga fataki, bila shaka amekosa dira pale ni la Sport Pesa kule Tanzania, akiwajibika pakubwa kwa ajili ya kuwawezesha kuwajibika. Robert jaribu kuyumbisha wa kwanza, anacheza tena, jaribu kuunganisha kadri uwezo wake tena kwa kasi pale Brian Otieno, lakini mlinda mlango pia vile vile anaonyesha umachachari wake. Hebu tazama picha marudio ama kisengere nyuma, alimkosesha mwelekeo, alikuwa na nia hata hivyo tena kwa maksudi kumtoa nyonga kule sehemu za Murang'a. Hata hivyo pamoja na FC Leopards ikabane ko dhidi ya Ulinzi Stars. Masiara kwenye eneo husika, mtazamaji anaomba radhi. Hebu tazama kile alichokifanya, lack of communication, hata sio lack of communication, yani masiara yaliyotekelezi. Kipa hapa kidogo ananyua mkono wake kuashiria kwamba hali ni tete. Hebu tazama nguvu, kasi, mikimbio na uwezo wa kuweza kuinua kichwa kumtazama mchezaji mwenza. Mwamuzi wakati Fanuel Omire anapuliza kipenga kwa ajili ya kuamuru mchezo kuwa ni mapumziko. Mwamuzi wakati Fanuel Omire amekwisha puliza kipenga kuamuru kuanza, jibu kwa kufunga au kupangua hatari. Kipa anacheza vizuri. Hebu tazama mchakato mzima wa kuwania ule mpira, sio lazima audake. Tafuta namna ya kuingia sebuleni, anapoteza. Jaribu kadri uwezo wake kulenga shabaha, pasi na mafanikio, aliutenga vizuri. Pumzishwa kabla ya kusafiri tena kuelekea kule Kisii kwa ajili ya kucheza dhidi ya Shabana FC. Wakati huo basi, mwamuzi wakati Fanuel Omire anapuliza kipenga na kutamatisha pambano hili katika uwanja.